Tumemleta Mgunda, alafu tumeleta, hebu fuatilia fuatilia benchi ya Kali, wametubipu, tumewapigia. Taarifa zishatoka huko. TFF ndo baba wa soka, ashatoa taarifa nani atakaa kwenye benchi na nani atakaa jukwani. Kwa hiyo wajipange kisaikolojia, wamheshimu sana Kaze, maana anawabeba kwa mambo mengi, wasimdharau.
Unamwonaje mtani kwa sababu na yeye anashuka dimbani kesho?
Namkumbusha kwamba asiende kutuaibisha, sababu kawaida yake mechi moja awai tu ametolewa huko huko. Hatupendi hiyo tabia, wajitolee kwa ajili ya taifa lao kama tunavyojitolea sisi.
Mmesafiri na nyie kilomita nyingi, hii ina ishara gani hasa kwa upande wako? Mmesafiri kilomita nyingi mpaka sasa, hii ina ishara gani hasa kwenye soka letu, hasa nyie mashabiki?
Hii ni ishara kwamba mashabiki tunajitolea, tunaelewa maana ya soka ni nini. Mtu hawezi kuacha kazi zake kama hii sio furaha burudani kuifuata huku. Tuna biashara, tuna nini, vitu mbalimbali. Ijapokuwa pia tunazidi kutangaza mpira wetu. Hata pale Malawi watakapoona kuna mashabiki wanatoka Tanzania, kwamba Tanzania mpira umeendelea, watu wanaacha kazi zao wanakuja kusapoti vilabu vyao. Kwa hiyo tayari kuna hatua fulani tumevuka. Tushakuwa kisaikolojia, tunasafiri umbali mrefu tena kwa basi, hatukati tamaa. Kikubwa dua tu ni kwamba Tanzania tushaelimika sasa hivi, tunapenda vilabu vyetu popote vilipo tutavisapoti.
Kona na mizunguko ya barabarani vipi?
Zile kona zile ni hatari, ndio maana nakwambia tunaanza na Mungu tunamaliza na Mungu, kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi. Mungu ndo anayetulinda.
Shukrani.
Barabara tumeziona kona ni nyingi, lakini dereva wetu yuko makini sana. Tunaenda kwa utulivu, kwa utaratibu, hatufanyi fujo tukapitiliza. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi tuko salama.
Pengine una lipi la kuambia wachezaji, kwa sababu mmesafiri umbali mrefu, wao wenyewe waumie, waone kwamba kuna kitu wamekifanya mashabiki?
Wachezaji tunawaambia kwamba wao wapo kwa ajili yetu na sisi tupo kwa ajili yao. Tunajitoa kwa ajili ya kuwasapoti wao. Juhudi zao kutupa sisi matokeo ndio zitakao tufanya sisi tuendelee kuwa na moyo zaidi. Tunaacha kazi zetu, tunaacha mambo yetu kwa ajili ya kuwasapoti. Tunaamini wakiwa peke wao watakuwa na huzuni, hawatoweza. Tukiwa hata watu 50 pale jukwani, ile furaha yetu sisi kuwashangilia wao, watapata kasi ya kuongeza nguvu zaidi.